Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena ndugu zangu katika imani katika kipindi chetu cha mwisho kabisa katika mada yetu ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Kipindi hiki ndugu zangu katika imani kimezungumza mambo mengi sana ambayo yanayoonyesha utukufu na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake watukufu. Tukiwa tunamalizia katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake katika masuala ya istijabatu dua. Tukazungumza mawatinu istijaba katika mashairu muqaddasa. Tukasema miongoni mwa mashairu miongoni mwa mawatinu istijaba, sehemu ambazo zinazokubaliwa dua. Tukasema ya kwanza ni siku ya Arafa, wa khairu dua dua yawm Arafa. Tukasema kwamba siku ile sehemu yoyote, mawqifu yoyote, mwanadamu anapomwomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijibu dua yake. Lakini tukasema pia katika sehemu ya pili ni pale ambapo Muislamu anapokwenda kutupa mawe katika jamarati. Anapoanza ile jamarati ya kwanza akatupa mawe yake 7, anatakiwa akae sehemu, asimame, aende mbele kidogo, yani ile jamarati aliyoipiga aipe mgongo wake, alafu aelekee kibla, amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo anayotaka kumuomba, mahitaji yake, matatizo yake. Na baada ya hapo tukazungumza kwamba anapokwenda kupiga jiwe la pili katika ile jamarati, katika ile guzo la pili, basi mwanadamu baada ya kupiga anatakiwa asogee mbele kidogo. Baada ya kusogea pale mbele, alafu aelekee kibla, amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuipokea dua yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ile kiasi cha mtu kusoma Suratul Baqara katika maombi. Subhanallah, ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada zake alizokuwa akizifanya, matendo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taqaddama. Umeona sasa kwetu sisi famin babi aula, ndio kabisa kwamba tunatakiwa tuzidishe na tukithirishe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika mawatinul istijaba ndani ya mashairul muqaddasa tukasema ni pale ambapo Muislamu anapokwenda kutaka kufanya tawafu, kutaka kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, anapanda ule mlima akiwa anasoma aya ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani inayosema inna Safa wal Marwata min sha'airillah mpaka mwisho wa aya. Kisha kabla hajaanza kufanya sa'i anageuka kuiangalia Kaaba, kuangalia Al-Kaaba, alafu anasimama pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu sana, alikuwa akikithirisha dua sana ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpokelea dua yake. Na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anayo mengi sana aliyoyafanya. Huenda labda pengine si mahala pake kutaja vitendo na ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni history ndugu zangu. Lakini pamoja na hayo yote anasimama katika viwanja vya Arafa, anasimama baada ya kutupa jamarat, anasimama kabla ya sa'i baina Safa wal Marwa akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpa pepo na mafanikio katika akhera. Ndugu zangu katika imani, unapokuwa unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi unadhihirisha unyenyekevu wako kwa Allah, kwamba umempa nafasi na umempa cheo kwamba hakuna yeyote ambaye anayepokea dua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, unapomwomba Mwenyezi Mungu basi tawaqqa واعتقد أن الله سبحانه وتعالى سيستجيب لك الدعاء. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua yako. Wa hadha, na kufanya hivyo ndugu zangu ni kukubali na kukiri ule utukufu wa Mwenyezi Mungu na kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mkarimu, kwa sababu unayemwomba na kisha akakupa, basi mtu huyo huwa anafahamika kwamba yeye ni mkarimu. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu katika kujibu dua ya muombaji kuna aina tatu kama tulivyozungumza katika darasa yetu iliyopita. Aina ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imma an tuajjala laka fi istijaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujibu haraka, kukujibu wepesi. Bimaana unapomwomba Mwenyezi Mungu basi hapo hapo Mwenyezi Mungu akawa anaweza kukujibu. Hiyo ni aina ya kwanza miongoni mwa aina za Mwenyezi Mungu kujibu dua zake. Na aina ya pili katika zile tulizozungumza ni kwamba imma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayusarrifa anka min as-su'i a'zam mimma ista'adhta billah, kwamba Mwenyezi Mungu ima akuondoshee, akuweke mbali, amona akuepushe na fitna na mtihani mzito kuliko ni ule ambao uliomwomba Mwenyezi Mungu akukinge. Tukatoa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umemwomba labda pengine labda jambo fulani, baadaye lile jambo Mwenyezi Mungu alikuwa amekupangia uunguliwe na nyumba, Mwenyezi Mungu atuepushe. Sasa ili kukujibu lile dua uliyoomba, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea ule mtihani wa kuunguliwa nyumba. Na jambo lingine ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuwekea na kukuhifadhia maombi yako, akaja akakupa yale maombi siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani. Na watu wema radhiallahu ta'ala anhum wa rahimahumullah walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhie yale maombi yao, ili siku ya Kiyama wakishakwenda sasa ndio waweze kupewa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliwaahidi waliokuwa wakimuomba. Ndugu zangu katika imani, utamaduni wa dua, nasema tena, utamaduni wa dua ni jambo muhimu sana Waislamu. Sasa tatizo letu sisi maskini ya Mungu hatuna utamaduni huo. Muislamu anasubiri yeye afe alafu ndio watu wengine waje kumwombea. Muislamu anapofiwa na mzazi wake au mama, au ndugu yake au yoyote katika watu ambao ni wa karibu, yeye anaona yeye hastahili kuomba ile dua, ni bora wakodishwe watu waje wapikiwe wa michele, wapikiwe mawali, alafu ndio wamwombee yule mtu, kitu ambacho ni bid'a katika dini. Ndugu zangu, kwa nini wewe unajishuku? Kwa nini wewe hauna uhakika? Tatizo lako wewe ni nini? Kakwambia nani kwamba ukimwomba Mwenyezi Mungu hataweza kukujibu dua zako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mwenyezi Mungu katoa free kabisa. Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi, waja wangu watakapokuuliza kuhusu mimi ni kwamba niko wapi, niko mbinguni, niko ardhini ama niko wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inni qaribun, waambie mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, lengo na kazi yangu na mambo nayoyafanya huwa na wajibu wote ambao wanaoniomba mimi. Ndugu yangu katika imani, tumesoma hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari na ameipokea Imamu Ahmad, anasema kwamba ambaye asiyetaka kumwomba Mwenyezi Mungu basi Mungu atamkasirikia. Man lam yas'alillaha ghadiba Allahu alayhi. Subhanallah, yoyote ambaye mwanadamu asiyetaka kumwomba Mwenyezi Mungu basi Mungu atamkasirikia. Na ni kweli ndugu zangu, wewe utakuwaje unamkosea Mungu kila siku alafu usimwombe Mungu? Na hii ndugu zangu katika imani, unapokuja katika hija ukaja kutekeleza ibada kama hii ambao ndugu zetu wametekeleza hapa, basi unajifundisha thaqafatu dua, umeona, unajifundisha utamaduni wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila sehemu min bidayati al-ibada ila akhir al-ibada tahqiq at-tauhid lillahi ta'ala wa tadarru'u al-'abd lillahi subhanahu bid-du'a, kwamba mwanadamu anakuja kuukamilisha, kuutimiza, umeona, ule utumwa wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na utamaduni wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukimalizia katika halaka yetu ya mwisho, tutazungumzia baadhi ya sifa za watu wema ambao waliokuwa wakija katika viwanja kama hivi wakawa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwapokea, na pindi watakapokufa basi aweze kuwaweka mahali pazuri. Waislamu, hauwezi ukafanikiwa bila juhudi ya aina yoyote. La tastati'u an tanjah biduni an tabdhula juhdaka fi al-ibada, mustahil ndugu zangu. Huwezi kabisa ukapata mafanikio kwamba wewe ukakubaliwa ibada zako au ukifa ukaingizwa peponi bila kufanya juhudi katika ibada. Na ndio maana unaona watu hapa ndugu zangu, wallahi subhanallah, unakuta watu wapo watu wazima kabisa, Umri mkubwa, wengine wana miaka pengine 75, 80, lakini wamekuja wakajua kwamba hakuna sehemu ambayo watakayosamehewa isipokuwa ni kuja kutekeleza ibada ya hija. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya vitu Waislamu tuviangalie ili na sisi tujifundishe kufanya maandalizi ya kesho akhera. Ukiangalia tashil ambayo serikali ya mamlaka, serikali ya Saudia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe kuipa amani na usalama. Serikali ya mamlaka imefanya juhudi kubwa, na wote na juhudi zote ambazo zimefanywa na serikali hii wanatarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo angalie katika viwanja vya Arafa walivyojitahidi kutengeneza mazingira mpaka wakajitahidi kupanda miti ili wageni wa Mwenyezi Mungu wasiudhike na jua. Njoo katika viwanja vya Mina, sehemu ambayo ni mabiti, utaratibu ukiangalia unakuta kuna utaratibu mzuri katika kutupa jamarat. Zamani ilikuwa ni maelfu na mamia ya watu wanakufa, lakini wakati wetu wa sasa, zama zetu za sasa, mtoto mdogo wa miaka 5 anachukua jiwe, anasema Allahu Akbar, anarusha, Allahu Akbar, anarusha, bila kusukumwa wala kupigwa kikumbo wala kupigwa bega. Hawa ndugu zangu katika imani wanastahiki pia waombewe. Ndugu zangu katika imani, serikali hii ambayo inafanya juhudi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima waombewe. Utenge muda pia katika dua zako uwaambie kwamba Allahumma ihfadh hukumati khadimi alharamain sharifain, ewe Mwenyezi Mungu ihifadhi serikali ya mfalme wa Mamlakatul Arabia Saudia. Naam, ni kweli ndugu zangu. Kwa nini nasema hivyo? Nenda kaangalia maajabu ya jamarat, watu wanapotupa mawe ndugu zangu, utasema maeneo yale hayajaandaliwa na watu. Mabilioni na mabilioni ya pesa yameondoka kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo anakuja mtu kakaa kwenye kiti chake, wallahi hata Mwenyezi Mungu hamfahamu. Anakuja anaongea mambo ambayo ni ya kisiasa, hayamsaidii wala hana uhakika kwamba ni ya kweli. Wallahi takfi lilmamlaka sharafan an tujahiza bi'at alibada lihujaji baiti llahi alharam. Wallahi ndugu zangu, serikali hii ina haki ya utukufu kwamba imerahisisha watu kufanya ibada. Labda nikupe mfano ndugu zangu, wewe unaonaje laiti kama wale angekuwa anakuja ndugu yako, baba yako, mama yako, shangazi yako, mjomba wako, mtoto wako, akawa anakuja kufanya ibada alafu asirudi salama? Ukawa unasikia bwana fulani fulani bin fulani bwana amekufa, kaja amevunjika mkono, kaja kavunjika mguu. Umeona? Mpaka sasa hivi kuna helikopta zinazunguka juu kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia metro zimeandaliwa, treni za umeme zote, watu wanaingia bure ndugu zangu kwa ajili ya kurahisisha. Ukienda kuangalia unakuta kuna gari maalum zimeandaliwa kwa ajili ya vikongwe ambao wasioweza kutembea waweza kufanya ibada yao vizuri. Subhanallah, undhuru tawsia at-tarikhia lilmamlakati al-arabia as-saudia katika haramu al-Makki. Nenda Maka ndugu zangu, angalia nyumba ambazo magorofa yalivyobomolewa ili kuandaa bi'atul ibada ala dhuyufi rahman. Wallahi ndugu zangu katika iman, min anta mas'ulun idha lam tad'u lihukumati khadimi alharamain alsharifain. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu ikiwa kama haujaombea dua kwa kile ambacho wanachokifanya katika umma wa Kiislamu na katika alamul Islam ndani ya mashairi almuqaddasa. Labda nikupe mfano ndugu zangu, laiti kama pengine sehemu hizi zingekuwa sio katika serikali hii, ikawa ni Ulaya huko au Marekani huko ama Uingereza huko, wallahi mpaka choo ambacho unachokitumia ungekuwa unalipa pesa. Wallah, hammam ambayo unayoitumia laiti ingekuwa mamlaka hii iko sehemu nyingine, unatoka hapa unaenda kwenda kuhiji sehemu nyingine katika nchi zingine za Ulaya, basi choo chako ungekuwa unakitumia. Lakini subhanallah, undhuru nas, angalia watu wanaishi, watu mamilioni karibu milioni 5 na ziada, wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanaishi vizuri. Huyi alahum bi'at alibad lidhuyufi rrahman, jazahumullahu khairan. Ndugu zangu katika iman, wallahi wanastahiki tuwaombee dua na tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe katika mambo yao na awakinge na fitna na balaa ambazo zimeitawala dunia katika zama zetu za sasa. Ndugu zangu katika iman, Watu wema walikuwa wanafanya juhudi katika kuitafuta pepo. Leo hii ndugu yangu katika imani, unaambiwa utoe shilingi 5 au shilingi 100 au shilingi 200 fi sabilillah, hauko tayari kutoa. Lakini watu wanafanya juhudi, lakini usikae ukadhani kwamba juhudi hii ni kwa ajili ya kwamba labda pengine kwa lolote, isipokuwa watu wanafanya juhudi kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala umetufundisha sisi tuwe wakarimu. Karamullahi Subhanahu wa Ta'ala allamana an nakuna kurama. Utukufu wa Allah umetufundisha sisi tuwe watukufu. Falinataallam min karami llahi subhanahu wa ta'ala, tujifundishe Waislamu na ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbuna atana nafas aghla ma fi insan, Mwenyezi Mungu ametupa pumzi, tunapumua bure. Pumzi ndugu zangu ndio kitu chenye thamani ambacho anacho mwanadamu. Alana tatanafas majanan. Allahu akbar. Leo hii ndugu yangu katika imani unapumua bure. Kwa nini ndugu yangu, ndugu yako maskini aje kukushtakia shida, wewe umnyime, na hali ya kuwa wewe pia umepewa bure? Karamullahi subhanahu wa ta'ala alaina darsun lana, utukufu wa Mwenyezi Mungu juu yetu Waislamu ni somo kwetu sisi, tujifundishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hafidha laka ahlak wa malak wa auladak wa kulla ma indaka anta al'an fi bi'ati al-amni. Sasa hivi ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu akuhifadhia mke wako, watoto zako, mali zako, uko katika salama. Limadha taakul amwala al-yatama? Kwa nini unakula mali za mayatima? Kwa nini wewe unafanya dhulma? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupa usalama, kakupa good life, maisha bora, maisha safi, unaishi vizuri. Kwa nini unanyanyasa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam annaka mas'ulun yawm al-qiyama, na ufahamu ya kwamba wewe utaulizwa siku ya kiyama neema zote ambazo ulizopewa, neematu yawm Arafa, neematu ayami tashriq, neematu al-hajj, neematu sawm, neematu zaka wa neematu wa kila neema, anta mas'ulun yawm al-qiyama. Neema zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuzawadia bure. Una neema ya kuja siku ya Arafa, una neema ya kufanya ibada ya Hijja, una neema ya kuwa katika ayamu tashriq, una neema ya swala salawatul khams, una neema ya zaka, una neema ya saum. Zote hizi ni neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja ili aweze kukukomboa katika moto wa Jahannam. Wallahi ndugu zangu, ukija kuingia katika moto basi wewe utakuwa una matatizo. Ndio, una matatizo kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapenda wewe uingie katika moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapenda wewe uwe na matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapenda uende kuishi baada ya kufa maisha mabaya, maisha ya ndani ya moto. Allah anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Allah anathibitisha kwamba ukiishi vibaya hapa duniani basi na kesho akhera utakwenda kuishi vibaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema annaru, moto wa Jahannam, yuraduna alaiha, wanakaangwa juu yake, unamwagiwa juu ya viwiliwili vyao na wao wakiwa kaburini. Wa yauma taqumu saa, na siku ambayo kiyama kitakaposimama wataambiwa adkhilu ala firauna ashadda aladhab, ingieni nyie watu mliokuwa mkimfuata Firauni laanatullahi alayhi ndani ya adhabu kali. Ndugu zangu katika imani, darsa hili au mada hii ni fundisho kwa umma wote wa Kiislamu ambao mmeweza kulipata, na hii tunasema ni amana ala atakika ya Abdallah, wa hadhihi amana ala atakika ya amatallah. Hii ni amana ndugu zangu kwako wewe ewe Abdallah, na ni amana kubwa kwako wewe ewe dada wa Kiislamu na ewe mama wa Kiislamu. Ni lazima ujumbe huu ufikishe na uhakikishe unafanya juhudi na wewe katika ibada. Watu wema walikuwa wanafanya mambo ambayo ghairu maaqul walakinaha maaqula. Naam, walikuwa wanafanya mambo ambayo ukikaa ukidhani unaweza usisadikishe, lakini ni kweli ndugu zangu katika imani. Ukimwangalia huyu mcha Mungu Fudhail ibn Iyad, Huyu bwana alikuwa akisimama Arafa, anachukua watumwa wake, wanyama wake na vitu vyote anavyovimiliki, mfano kama vile wale vijakazi na watumwa. Anasimama Arafa, anaona watu wanalia, kisha anasema, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, hakika watumwa hawa nimewaacha huru, basi nakuomba ewe Mwenyezi Mungu na mimi uniache huru kutokana na moto. Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu ni tajiri. Siku moja bwana mmoja alikuwa Arafa. Baada ya kuwa Arafa, akawaona watu wanalia, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwaokoa na moto wa Jahannam. Baada ya kuona watu wanalia, akawaita, akawauliza, je, mnaonaje ikiwa anayeombwa ni mtu ambaye anamiliki pengine bilioni 5, bilioni 6, alafu anaombwa shilingi 200? Watu wengi wamejikusanya wakitaka awape hiyo shilingi 200. Je, atakuwa na uwezo wa kuwapa ama hana uwezo? Watu wakasema lazima atakuwa na uwezo, atatoa 200 kwa sababu haimuaffect chochote katika utajiri wake. Yule bwana akasema, kadhalika rabbul izzati wal jabarut, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yafqar biduai nnas, hawezi kupatwa na umaskini kwa dua za watu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, zidisha kumwomba Mwenyezi Mungu sana. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akukirimu, akupe na wewe. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe firdausil a'la. Zidishe katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala uweze kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, pepo ya Mwenyezi Mungu ni ghalia, silatullahi alghalia. Pepo ya Mwenyezi Mungu ni ghali, huwezi kuipata hivi hivi. Wallahi, subiri ya jioni na hivyo kama hivi, unaona watu wamelala, watu wengine subhanallah, sio kwamba huko makwao kwamba hawana nyumba za kulala, lakini analala nje kama hapa, amekimbia moto wa Jahannam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa tangazo kwa kusema fafiru ila Allahi, jamani kimbieni kwa Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, inna lillahi inna inda Allahi almafar walaysa inda albashar au inda alabd min ibadi llahi mafar. Hakuna pa kukimbilia isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio kwenye makimbilio. Lakini mwanadamu wa kawaida, mtu wa kawaida, huwezi wewe kwenda kumkimbilia. Wenda makaburini, wenda kuomba watu waliokufa, unafanya shirki subhanallah. Unaenda kuabudu masanamu, unaenda kuabudu mizimu, unaenda kuabudu visivyozungumza. Utruki shirka ya Abdullah, acha ushirikina. Ibudillah wahdak, ubudullaha wahdaka, muabudu Mwenyezi Mungu, ubudullaha wahdahu, muabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye atakayewaingiza watu peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye atakayewaingiza watu peponi. Sasa kwa nini wewe uchague moto alafu usichague pepo? Tuige pia kwa hawa watu, umma mkubwa sana ambao uliokuja kutekeleza ibada ya hija ukiwa ni wenye kulia na kutoa machozi na wenye kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na ni umma ambao umekuja ukiwa ni wenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kupata mafanikio. Ndugu zangu katika iman, kuna watu wako hapa au kuna watu wanasikiliza madarasa mbalimbali, lakini nafsi zao hazipati athari za kuifata tauhid. Nafsi zao hazipati athari za kuifata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nafsi zao hazipati athari za kuacha mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na dalili. Kuna watu nafsi zao haziko tayari kuacha mambo ambayo ni ya shirki. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, huu ni msiba mkubwa sana. Ifikie kipindi sasa tutumie akili zetu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia. Tutumie akili zetu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa kama ni makrama. Umeona, ni ukarimu, ni bure Mwenyezi Mungu katupa. Kakupa wewe akili, umeona, uzingatie. Kakupa macho usome, uone. Kakupa miguu uendee katika kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza. Allah anasema katika Quran, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Ndugu zangu katika iman, siku ya kiyama watu wataulizwa kunako neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Mwenyezi Mungu amekupa neema ya kuja hija, basi itumie hija inavyopaswa. Umeona, Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man hajja walam yafsuq Man hajja walam yafsuq rajaa kayaumin waladatuhu ummuhu, mtu ambaye atakayekuja kufanya ibada ya hija akawa hakufanya uovu, hakuzungumza maneno machafu, maneno mabaya, basi vile akirudi nyumbani rajaa kayaumin waladatuhu ummuhu, anarudi kama vile amezaliwa na mama yake mpya kabisa, hana dhambi. Walajabu kullu alajab, mtu anarudi hapa akifika nyumbani kwao basi yeye ndio yeye, madhambi makubwa, kwa sababu anaona labda yeye labda kawa ni mpya, kwa hiyo kila aina ya madhambi yeye yuko hapo. Ndugu yangu katika imani, kufanya dhambi baada ya hija ni dalili ya kuonyesha kwamba hija yako haijakubaliwa. Irtikabu dhunub baada adai lhaj dalilun ala anna hajjaka fihi mushkilan, ala anna hajjaka fihi khalal ya Abdallah. Kutekeleza ibada ya hija baadaye ukarudi nyumbani ukawa wewe katika maasi ni namba moja, ni moja katika dalili zinazoonyesha kwamba hija yako ina mushkil, hija yako ina matatizo. Ndugu yangu katika iman, tujitahidi sana tujiepushe na moto, tujitahidi sana tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azipokee ibada zetu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aifanye hija yetu kuwa ni hija mabrur. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe katika yale ambayo labda pengine tumepitiwa au pengine Kiswahili kimepinda hakikuwa vizuri. Na pia nakumbusha katika mada ambayo tuliorekodi inayozungumzia sifa za watu wema, kuna kitu ambacho nilisahau kukizungumza katika mwisho, halaka ya mwisho, katika kauli ya Imam nilisema kwamba ni Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Riyadhus Salihina. Ile ni ghalat, si sahihi. Maneno yale kayazungumza Imamu Nawawi katika sahihu, katika Riyadhus Salihina. Narudia tena, maneno yale kayazungumza al-Imamu An-Nawawi, umeona, katika kitabu chake cha Riyadhus Salihin. Mpaka hapa ndugu zangu, tuimalize halaka yetu na kipindi chetu cha huruma ya Mwenyezi Mungu, umeona, kwa waja wake wema, kwa kusema tunamshukuru Allah kwa uwezo huu, na pia nawashukuru watu ambao waliojitolea katika kurekodi vipindi hivi ndani ya msimu huu wa Hijja. Sheikh wetu Sheikh Muhammad Nur kama kameraman ama kama msimamizi wa kurekodi, na Sheikh wetu Sheikh Sbai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, kama ni director na mudir wa Qanat Afrika katika nchi ya Mamlaka Al-Arabia Saudia. Na kisha pia tunashukuru ndugu zangu nyie ambao mmekaa kutusikiliza, na iwapo kama yapo maneno ambayo hatukuyazungumza vizuri, basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, na yale ambayo tuliyofanya vizuri basi Allah ayaandike katika mizani ya matendo yetu siku ya Kiyama. Yawmun la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.